La pili, naomba tupite siku ya sikukuu tutembelewe hapa, tuchukuliwe majina yetu, tuendelezwe, tupewe mitaji ya biashara zaidi, tuandikwe majina, tuweke kikundi, tuendeleze na biashara zetu za kila siku ya sikukuu. Angalau mwezi wa kama wa Shabani hivi tunaletewa mtaji wetu, tunafanya biashara zetu ili ikesha sikukuu tumalize kulipa, tulipe kidogo kidogo. Wana waheshimiwa yoyote, ikiwa mbunge, ikiwa mwakilishi, ikiwa wowote katika serikali, watu onee huruma. Hali ngumu sasa hivi ya biashara, tunafanya biashara ili maisha tu yaende, watoto angalau asiadhirike siku ya angalau ya wale keki asubuhi. Kwa kipindi mimi faida nimepata, lakini sijapata kama ndio nimepata, napata ile biashara ya kuwasukuma watoto kwenda mashuleni tu, si kama napata faida. Changamoto tulionazo, hali ngumu sasa hivi. Na mimi biashara wa zamani tangu 80 nipo hapa kwenye kikundi hapa kwenye uwanja huu wa Maungani. Kwa hiyo tunakuombeni jamani, mtunyanyue sisi wa zamani, tunajua tangu enzi za enzi na enzi tupo hapa.
Vibatari.
Tangu vibatari tupo hapa jamani, tuoneni huruma na sisi wa zamani, waheshimiwa watujue.
Tena ndio maana
Sisi hatuna kazi, kazi zetu hizi
ukimaliza unauza urojo, unauza samaki, pesa hamna, mikopo haionekani.
tukiomaliza tunaenda zetu kukaa, tunaenda kuuza samaki, tunaenda. Kwa hivyo tunaomba mtupe mtaji mwezi wa Shabani, tukusanyane vikundi, tutaka vikundi watu 10 tu wa zamani wote tunajijua wenyewe, watu 10 tu tuendeleze angalau hali ya kimaisha.
Wewe sema leko sana kutuzi zimeleta weye sema bodaboda yameleta
Tuliloliomba Mheshimiwa Rais tuendelezwe. Kwanza hapa mazingira bado hayajakaa sawa sana. Mazingira tunataka tuwekewe hapa kitu cha maana.
nyasi kama.
Hali mbaya hapa tulokuwa tunayo. Kwa hivyo tunakuombeni mtuonyanyue wakubwa.